Enough. Haya matukio kidogo yanatosha, unajua. Yuko lazima mtu azime gari eti aje akukurikishie wewe. Hasa maisha gani haya? Mimi unajua bwana, biashara hizi sio nzuri. Haki ya Mungu sio nzuri. Yaani mtu ana ndinga, anazima ndinga, au ana ndinga, ndinga yake mbombovu, anazima ndinga nyingine, anamwachia mchizi wa watu ndinga ya ajabu ajabu, aje akuringishie wewe. Sasa niliondoka TipTop wakati Tale bado yuko TipTop. Ushanifahamu? Mimi nilitoka mwenyewe.
Hello mtazamaji wa Chocho la Jicholauswazi, karibu tena katika kipindi chetu ambacho huwa tunakutana na wasanii na tunapiga nao story mbili tatu kuhusu muziki, maisha yao na vitu vingi tunajifunza kutoka kwao. Na leo bwana, nimekutana na msanii ambaye alikuwa katika kundi la TipTop Connection. Hapa namzungumzia Spack. Leo hii bwana, tukaamua tumtembelee, tuongee naye. Vipi bro, mbona kimya? Maana watu wamemiss, unajua eh. Kwa hiyo tupo naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu alafu tutajua je, bado yupo anakuja au vipi? Endelea kufuatana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Langu jina ni Nuru Mangi. Habari yako?
Alhamdulillah.
Habari za siku nyingi, maana ni long time, kitambo sana, almost 9 years, yeah.
Yes, of course.
Umekuwa kimya kwa muda mrefu sana, yani sababu ni nini? Maana mafans wamekumisi na kama vile watu walivyokuwa wanajua Spack alikuwa anafanya vitu vizuri na mziki mzuri. Vipi, mbona kimya?
Ya, ni miaka 9 kidogo nimekuwa kimya, lakini kila kimya kina sababu. Ya, hatutakiwi sana kukurupuka tu from nowhere ukaja ukafanya jambo, hapana. Nimenyamaza kweli miaka 9, lakini kuna sababu za msingi.
Labda sababu ni kitu gani ambacho kilipelekea Spack kuwa kimya?
Ikumbuke kabisa kuna miaka kadhaa hivi nilijengua katika kundi la TipTop Connection, nikaondoka, lakini binafsi mimi kama mimi bwana nikasema hapana, nimetoka huku lakini inabidi kidogo na mimi binafsi kama mimi niji arrange niwe vizuri, then after hapo ndo nirudi katika game. Kwa hiyo baada ya kutoka TipTop Connection nilikaa miaka kama 3 baada ya kujitafakari kwamba maybe yale makosa ambayo yalionekana TipTop nisije nikayarudia pindi nitapoingia katika management nyingine, or maybe mimi kama mimi. Then after hapo kuna mambo mengine ambayo yanaendelea ya mimi mwenyewe yanatuweka nyumbani, watoto waishi na mimi mwenyewe na mambo yangu binafsi. Kwa almost akachukua miaka 11. Sio rahisi sana, na kuna mtu mwingine anaweza akasema kwamba mbona hayo mambo tungeweza kuwa discuss ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili. Akili ya kwako usifananishe na kwangu. Yeah.
Umesema kwamba kuna makosa yalitokea na hautaki kuyarudia tena, ambapo sasa hivi unaonekana umekuja Spack as a Spack, hautaki kuwa katika kundi lolote. Labda ni makosa gani ambayo yalitokea? Maana mafans wanahitaji kujua yani kuna kitu gani ambacho kilitokea hivi na hivi.
Kwanza kwa mfano labda tukielezea Spack alivyokuwa TipTop Connection, hajawahi kusaini mkataba, ila tunazungumzwa tu, tunazungumza na tunazungumzwa au tunazungumziwa kwamba hapa tunafanya kazi lakini mkataba ni wa maneno. Ina maana mkataba wa maneno muda mwingine unashindwa kukuelekeza haki zako. Ushanifahamu? Haki zangu nashindwa kuzijua, za kwako pia. Ushanifahamu? Sasa at the end of the day nikasema hapana, kumbe ninapoelekea lazima nitake contact ya kusign. Yep.
Labda ni kitu gani labda kilikufanya ushtuke sasa na kusema kwamba sasa hivi bwana, mimi nimeshajua kwamba hapa nilipo wananinyonya, mimi nahitaji contact afu sipati haki zangu?
Ile ilikuwa ni mwaka 2005. Sasa hivi ni miaka mingi imepita. Ina maana yule alikuwa mtoto, huyu ni mtu mzima. Ina maana akili inazidi kufanyaje? Inazidi kuongezeka. Kwa hiyo ina maana kwamba pale nilikuwa mtoto, lakini nowadays tayari nishakuwa tofauti kidogo kumuelekeza Spack wa kipindi kile na Spack huyu. Parefu changes imekuwa pakubwa mno. Yeah.
Labda kwa ukimya wako huu, kuna kazi yoyote umeiandaa na upo tayari kurudi kwenye game rasmi, au kuna kitu kingine umeamua tu kufanya mwenyewe?
Niwatoe hofu kabisa, tangia nimekaa na kunyamaza kwangu kimya. Hiki kichwa ni kichwa cha biashara, biashara yake ni mziki. Sijasomea popote, sijawahi kufika chuo cha aina yoyote ya mziki, ila mziki ndo biashara yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimenyamaza muda mrefu, lakini mimi ni songwriter. Ushanifahamu tena, melody hapa ni ndo nyumbani. Wanangu wachache kidogo wanaelewa.
Wanangu wachache kidogo wanaelewa kwamba ninachozungumza ni kitu gani, wanaamini kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba najua kitu gani ninachokifanya, ila sikurupuki. Ushanifahamu, sikurupuki kwamba kwa sababu mimi najua kuandika, mimi najua kuijua melody, basi sikurupuki. Nastaha sana. Mimi nastaha mno.
Kwa hiyo kazi ipo.
Sio ipo, zipo. Za kuzidi utachoka na mtachoka, mtakuja kunihoji kila muda. Mtafika tu. Yeah. Ziko nyingi.
Kwa hiyo mashabiki wategemee kitu gani kutoka kwako?
Huyu ni Spark. Ila mi naomba radhi kwamba tuliwaonyesha kitu fulani mi na Tunda Man miaka kadhaa iliyopita, alafu tukawakatisha ile kiu yao. Walikuwa washatuzoea Spark na Tunda Man, Spark na Tunda Man. At the end of the day tulikatisha ile. Lakini wao walihisi labda kuna ugomvi kati ya Spark na Tunda Man. Hakuna ugomvi, ila mimi niliona kwamba hapa inatosha, hebu ngoja kwanza tu stop kidogo, alafu tuendelee kujielekeza pale ambapo labda kuna makosa yale ya awali ambayo tunayaona, kwa sababu ukiwa mtu mzima unafahamu kuna makosa labda umetenda, usitake kila kitu uelekezwe. Ushanifahamu? Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaviona, kwa hiyo mwisho wa siku tukasema hapana, hebu bwana to stop, then tutarudi. Yeah.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wewe na Tunda hamna ugomvi wowote na mawasiliano yapo kama kawaida, na kama endapo hivi umeamua kurudi mtaendelea kufanya collab kama mlivyokuwa mkifanya mara ya kwanza?
Swali gani? Hapa hakuna ugomvi. Ya, hakuna ugomvi, ila unajua hauwezi ukamjibu kila mtu. Ya, kila mmoja ana haki ya kuongea, uhuru wa kuongea umeandikwa mpaka katika vitabu, ushanifahamu. Lakini simbishii mtu anayeongea, inabidi nimsikilize, na muda mwingine nikipata time, sio nikipata time, mara nyingi huwa siwajibu. Mimi napita zangu, naondoka zangu, nafanya shughuli zangu. Mwisho wa siku narudi home, shughuli imeisha. Lakini mimi na Captain Tunda Man hakuna ugomvi.
Lakini pia kumekuwa kuna story ambayo inaendelea kwamba eti baada ya Diamond Platnumz kumchukua Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella ndio aliweza kusababisha labda kundi la TipTop Connection kuharibika kabisa. Kuna ukweli ndani ya hili?
Mimi labda nitakuwa labda sijui, kwa sababu mimi niliondoka TipTop wakati Tale bado yuko TipTop. Ushanifahamu? Mimi nilitoka mwenyewe, hakuna mtu alionifukuza pale. Mimi niliondoka mwenyewe nilivyoona enough. Haya matukio kidogo yanatosha, unajua. Mimi niliondoka mwenyewe, nilimwacha Tale pale. Kwa hiyo yaliyojiri siyajui.
Labda ushirikiano wako wewe na watu ambao walikuwa wanaongoza kipindi hicho, ambaye nikimaanisha Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella, mahusiano yenu ya kikazi labda na kimaisha tu ya kawaida alikuwa?
Yalikuwa mazuri sana. Unajua kwa nini nacheka? Yaani mimi sina ugomvi na mtu. Sister, mimi sina ugomvi na mtu. Yaani mimi sina ugomvi na mtu. Ila wao ndo wana ugomvi na mimi. Mimi ndo na maana kuna time nafikaga kipindi kidogo nashangaa, kwa sababu mimi sijawahi kumfikiria hata mtu. Ila ukimuona mtu anakufikiria wewe wakati umfikirii, wewe ni
Umesema kuna wasanii ambao unawakubali, labda unaweza ukanitajia hata wasanii wachache ambao wewe unawakubali?
Ali Kiba, Lady Jaydee, Harmonize.
Labda hapo hapo nikuulize, ni kwa nini hao ndio ambao wasanii umeona kwamba Spark mimi na wapenda hao kwa sababu hii na hii na hii labda?
Tusiishi kutembelea nyota ya mtu. Hao moyo wangu ndo unaniaminisha kabisa hao is the best more than others. Bas.
Na unamzungumziaje labda Diamond Platnumz katika mziki wake ambao anaufanya kwa upande wako wewe ukimtizama, kazi zake anazozifanya hivi na hivi? Maana sasa hivi Diamond ni msanii ambaye anazungumziwa sana Tanzania.
Anafanya. Yeah, anafanya.
Ndio anafanya, lakini sasa yani unauzungumziaje mziki wake? Yani kama vile ambavyo umesema kwamba unamkubali Harmonize, Alikiba, Lady Jaydee, lakini sasa mimi nataka sasa unielezee kwamba Diamond mziki wake anaufanya kwa mtazamo wako wewe. Ukitazama, kwa sababu wewe ni msanii wa siku nyingi, unajua mtu akiimba mziki wake upo hivi na hivi mzuri, lakini pia kwa nini amenini hivyo. Yani mimi nataka tu nijue, yani wewe kwa mtazamo wa Diamond Platnumz.
Mziki wake mzuri.
Nzuri tu basi.
Kwa upande wake.
Kwa umekataa kabisa kumzungumzia Diamond Platnumz. Mimi nataka umzungumzie as yeye ambavyo wewe unamtazama.
Labda sijakuelewa swali lako. Ungeniuliza vizuri ningeweza kumzungumzia.
Okay, basi twende kwenye mabifu na kwamba siku hizi kumekuwa kuna wasanii wengi wanagombana, wanatukanana mpaka kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, wapi, maana Instagram sasa hivi ndio mtandao mkubwa sana. Japo mimi nimekutafuta Spark uko wapi Instagram sijakuona kabisa. Yaani mpaka nimebinua simu juu chini lakini sijakuona. Mabifu unayazungumziaje wewe ukiwa kama msanii wa siku nyingi, lakini pia unajua kabisa kwamba wasanii wanatakiwa wafuate nyendo gani ili waweze kuishi kwa vizuri na usalama?
Bifu ni za kwao, ila tu mimi ninachoweza kuambia kabisa kwamba bifu haijengi wala. Kwa mfano kama sisi tunavyoishi, hawezi kuona, ukiona kitu chochote sijui kwenye mitandao kinachoendelea kuhusiana na Spark, ujue ndio kilivyo hivyo. Hapa hakuna game ambayo inachezwa. Ushanifahamu? Kwa sababu mimi mwenyewe siishi katika maisha ya game. Nishakataga hivyo vitu. Kwa hiyo mimi naishi katika uhalisia kabisa, ndio ninavyoishi mimi. Kwa hiyo kama ni maugomvi waendelee nayo, wataelewana wao wenyewe, kwa sababu mimi siwezi nikaingia, yani zile partition siwezi nikaziingilia kati huku na kule, no. Yeah.
Wakati wewe upo kwenye chat labda au enzi hizo, wakati nyinyi mna hit, kulikuwa kuna beef kama hizo ambazo labda zinapelekea mpaka nyinyi mkatukanana, mkavunjiana heshima?
Zilikuwepo lakini hazikuwa beef za kiki, zilikuwepo beef originally. Ushanifahamu? Original kabisa beef. Sio kwamba labda ni beef za kiki. Hizi nyingine zinazoendelea ni beef za kiki. Kwa sababu unaambiwa fulani na fulani hawaongei, alafu kwenye party unakuta wamekaa wanakunywa bia, motherfucker, hizo biashara gani sasa? Ina maana wewe sasa keep in touch. Yaani lazima uelewe kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Ushanifahamu? Yeah, lakini way back ambavyo tulikuwa tunafanya game yetu, beef ukiambiwa bwana fulani aongee na fulani, ujue ndio hivyo. Wakikutana viwembe, visu vinachezea nafasi yake. Lakini beef za sasa hivi unaambiwa fulani aongee na fulani, wakati ukifika kwenye club, labda ukifika club au kwenye party, unawakuta wamekaa wanakunywa bia. Kweli kuna beef hapo? Wanamfundisha msanii gani mwingine labda mtazamo pale? Ina maana mimi nianzishe beef na wewe, uongo? Eti watuzungumzie mimi ndo niachie track? Hapana, sio sawa. Inabidi tuishi katika uhalisia, itatusaidia mno.
Kwa unamaanisha wasanii wengi wa sasa hivi wanaishi katika fake life, lakini nyie zamani mlikuwa mnaishi kwenye ile real kabisa, yani kwamba Spark amezingwana na fulani kweli.
Wewe mwenyewe unajua fake imetawala mno. Wewe mwenyewe unajua. Yuko lazima mtu azime gari eti aje akukurikishie wewe. Hasa maisha gani haya? Mimi unajua bwana, biashara hizi sio nzuri. Haki ya Mungu sio nzuri. Yaani mtu ana ndinga, anazima ndinga, au ana ndinga, ndinga yake mbombovu, anazima ndinga nyingine, anamwachia mchizi wa watu ndinga ya ajabu ajabu, aje akuringishie wewe. Sasa hiyo si fake. Hiyo ni fake, una fake. Ushanifahamu? Mwisho wa siku tutashindwa hata sisi wenyewe kujikubali. Yaani unapovaa ndani, yaani ukijiangalia chini mpaka juu unaona hapana, mimi sio mimi. Sasa unataka uweje wewe? Wewe tuishi katika maisha yetu bwana. Itatusaidia mno. Yeah.
Labda ungependa kuambia nini mashabiki pamoja na wasanii wenzio kwa ujumla juu ya muziki, lakini pia kwa mashabiki juu ya mapokezi na nyimbo ambayo tayari umesema zinakuja. Ungependa kuambia nini mashabiki zako pamoja na wanamuziki wenzio, kwa sababu umesema rasmi unataka urudi kwenye game?
Sio rasmi, nataka nirudi kwenye game. Nimerudi. Nadhani inapepea Maisha Safari. Maisha Safari inatembea Tunda Man, Spark pamoja na Hasara. Inapepea, inaenda vizuri. Inaenda vizuri. Kwa hiyo kwa wasanii, labda mi ushauri wangu ninachoweza kuambia ni kwamba tuishi katika maisha yetu. Ushanifahamu? Ukifikia renki ya maisha yako, ile nafasi ambayo umefikia, nenda nayo hiyo. Lakini usifake. Itakukost baadaye. Itakukost, maana kuna uzima, kuna maradhi. Pindi kwenye uzima ndo tunafanya haya yote. Kwenye maradhi pale, pamoja na kuondoka pale unapoelekea sehemu ambayo ulitakiwa iwe sehemu yako ya milele, pale ndo tutakujua. Ushanifahamu? Tutakujua japokuwa kwamba wewe ushaenda, lakini huku haujatuachia picha nzuri. Kwa hiyo ina maana kwamba tuishi tu katika maisha yetu, itatusaidia mno sana, pakubwa mno. Tukiishi katika maisha yetu, very important, hakuna jambo lingine. Yeah.
Na kwa mashabiki?
Kwa mashabiki bwana, waendelee kumpenda Spark. Ya Spark alipotea bwana, mimi nawapenda kinyama.
Nimerudi na ngoma zangu zile zile za kulialia. Ushanifahamu? Ngoma zangu ni zile zile za kulialia, ila ujumbe uko pale pale. Lakini pia melody zimezidi kubadilika za kiufundi, maana katika ile miaka kadhaa nimejifundisha, si nilikwambia? Nimejifundisha kidogo na nimejifunza baadhi ya vitu ambavyo kwa miaka ile kidogo ilikuwa ni vigumu. Sasa nowadays navijua kila kitu, na imani kabisa hata Maisha Safari wanaifurahia. Wanaifurahia kwa sababu mimi nasoma baadhi ya comment. Ya, naziona kabisa wanapenda the way ninavyofanya. Yeah, nawapenda sana, na ninachoweza kuambia kwamba wamsupport Spark, wamsupport Tunda Man, wamsupport Hasara. Hii track inaitwa Maisha Safari, ni Spark, Tunda Man na Hasara. Hakuna mtu aliopewa featuring, ni track ya pamoja. Kwa hiyo waifate katika YouTube channel, tumeweka kwa mdogo wetu Hasara. Tumeweka cause tunampenda kinyama. Sisi wenyewe ni wanyama, is long time motherfucker go. Ya, kwa hiyo tunaona tumsupport vipi mdogo wetu? Ngoja kidogo hii track ikae kule upande wake. Kwa hiyo tunawapenda sana, waendelee kutufuatilia. Ila hii ni track ya kwanza, nyingine nyingi zinakuja. Wasiondoke, wasibanduke, wabaki na sisi.
Asante sana kwa muda wako.
One love.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.